Mtazamaji wa TBC, mambo vipi? Leo niko na mada mezani na mada yetu ni kwamba kijana kuchaguliwa mke au mume, yani mwenza ambaye atamuoa. Familia imekaa inakuchagulia mke au inakuchagulia mume. Je, ni sahihi kwa kijana? Na niko na vijana wenzangu hapa, tunaenda kupiga mastori moja mbili tatu, waweze kutuambia masuala mbalimbali kuhusu hiyo mada. Je, ni sahihi kwa mwanamke au mwanamume kuchaguliwa mume au kuchaguliwa mke? Yaani familia imekaa inakuchagulia. Mimi ni Wilson Agustino na niko na vijana hapa. Aha, kijana, mambo vipi?
Fresh.
Shwari kama kawa.
Shwari. Kama kawa.
Mrembo wewe.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Aha, wanakuita nani?
Irene.
Irene nani?
Irene Swai.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Miwani yako nimeipenda hiyo.
Asante.
Hilo dipo hilo. Yaani kijana anayekutazama hapa akikuangalia hapa lazima adate. Shwari kabisa.
Fresh.
Mwenza anasemaje?
Poa.
Shemeji.
Poa.
Sasa leo naomba nikae katikati yenu hapa tupige story. Leo mimi nina mada hapa ndugu zangu. Nataka mniambie, je, ni sahihi familia imekaa inakuchagulia wewe mume kwamba huyu fulani bwana ndo Rehema umesema Rehema kwamba tumekuchagulia mume huyu ndo anayekufaa.
Yeah.
Je, kwa upande wako unaona ni sahihi?
Kwa upande wangu naona sio sahihi kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuchagua kitu ambacho anakitaka.
Sio. Kila mtu ana uhuru. Sasa ikatokea sasa familia imekaa, mama unampenda sana mama, si ndivyo?
Sana.
Upendo wa mama lazima yani eh?
Ya sana.
Sasa mama amesema sasa amekaa pale na baba wamekaa pale, anakwambia huyu bwana Rehema tunakuchagulia huyu ndo atakuoa. Kama akuoi huyu, ukitaka yani ukimkataa huyo basi mimi sio mama yako tena, utafanyeje?
Lazima nitakaa niwaze ni njia gani ambayo naweza nikaitumia ya busara ya kuongea na mama au baba ya kuweza kusuluhisha hilo jambo.
Sasa kwa hiyo unapenda mwanaume wa aina gani?
Sasa hapo.
Ndo huyo sasa ameletwa pale, yani wewe unayempenda sasa ndo mzazi pale anakuletea. Wewe unapenda mwanaume aina gani?
Aina gani kivipi yani?
Yaani awe na sifa zipi?
Mcha Mungu.
Mcha Mungu. Haya, ndo umeletewa mcha Mungu huyo hapo.
Unaletewa mcha Mungu lakini pia unaweza usimpende. Ndio.
Kipi kinakufanya umpende bwana huyu mcha Mungu huyu nampenda, mcha Mungu huyu simpende?
Jamani.
Kala, rangi. Haya, ngoja tuhamie huku. Mambo?
Safi.
Naona unalifikiria hili swali, unalifikiria in deep.
Hamna.
Ehe, upande wako.
Ndio.
Umechaguliwa sasa mume bwana Irene huyu ndo atakuoa huyu bwana. Unalionaje hilo?
Kwa upande wangu, kwa nini kwanza anichagulie?
Mama sasa ndo kaamua bwana, binti yangu, mimi sipendi bwana unavyokutana kutana na vijana wengi, wanaume ni wengi sasa hivi. Mimi nitakayemtaka mimi mwenye sifa zangu mimi ambaye naona anakufaa ndio huyo. Ndo tumekaa kikao familia, tumemtambulisha kwenye ukoo, tumekubaliana familia nzima, ukoo mzima, bwana Irene huyu ndo unatakiwa akuoe huyu. Wewe ndo umeletwa pale kwenye kikao cha familia sasa. Irene huyu ndo akuoe, wewe utafanyeje?
Kwa upande wangu inategemea. Kama nikimpenda na yeye akinipenda, tunaoana.
Acha bana. Kwa hiyo unaona ni sahihi kwamba kijana kuchaguliwa mume au mke?
Eh, sio sahihi, ila inategemea sasa umechaguliwa na mtu aina gani. Kama umechaguliwa mtu ambaye unaona unaendana naye sawa.
Kwa hiyo ukichaguliwa unaoa, anaoa yani anachukua jiko.
Kama na yeye amenipenda, tukapendana na mimi nikampenda. Eh,
Wewe unapenda rangi gani kwamba mvulana msichana eti msichana boyfriend eh? Boyfriend handsome boy awe na rangi gani color?
rangi.
Rangi.
Kwani watu wana rangi ngapi?
Watu wana rangi, kuna mweupe, kuna maji ya kunde. Vijana tunajua tuna misemo mingi, maji ya kunde, mimi namtaka mweusi, mimi namtaka mrefu.
Maji ya kunde sio rangi.
Sasa hivi wanaume wafupi tunatengwa. Kimo changu nikijilinganisha hapa eh? Kwa nini mnatutenga sana sisi eti? Aha.
Maji ya kunde sio rangi.
Wewe unapenda sasa awe na rangi gani?
Ya kawaida.
Ipi?
Awe tu mtanashati. Awe anavutia.
Mtanashati.
Eh.
Yaani wewe anakuvutia mwenye sifa zipi? Tuanze kwenye sifa sasa. Wewe unapenda mfupi, mweupe, awe wa blue kidogo, awe na anapenda sana kuvaa yale wanahitaji yale viatu jeje jeje. Unalijua jeje?
Awe tu mwanaume yupo smart. Awe msafi wa kawaida tu ambaye anaweza akaendana na mimi basi, au mambo mengine.
Haya sasa turudi kwenye mada yetu kwamba ni usahihi. Haya, ikatokea sasa umechaguliwa mwanamume ambaye atakuwa, ukasema wewe mkipendana mnakubaliana. Je, wewe unadhani sasa kuna madhara gani ambayo kijana akichaguliwa mume au akichaguliwa mke, kuna madhara gani ambayo yanapatikana ambayo atakayoyapata yeye au maybe familia ambayo yatayapata?
Madhara yapo. Kwanza kuna usaliti, maana kama umeniletea mimi mwanaume, mimi sijampenda, alafu yeye labda mimi nilikuwa na mwanaume wangu ninampenda, naweza nikawa namsaliti huyu ambaye nimeletewa, nampenda yule ambaye mimi nilimpenda. Ya kwanza ni usaliti, pia kuna migogoro, migogoro itakuwa mingi sana. Yaani lazima tutakuwa tunagombana tu, maana hakuna upendo.
Sawa sawa. Kwa upande wako wewe unamshaurije kijana ambaye amechaguliwa mume ambaye anatakiwa amuoe? Wewe unamshauri vipi yule? Achukuaje huo ushauri?
Kumshauri kama ameridhia anaweza akaenda naye, ile kama hajaridhia anaweza akafanya chaguo lingine.
Unadhani madhara yapi ambayo atakayopata akiridhia?
Kwanza madhara yapo, misunderstanding ziko nyingi. Hamja match chemistry, hamjakaa mkasomana kwamba una tabia zipi, huyu ana tabia zipi. Kwa hiyo mnaingia kwenye ndoa mkiwa hamjuani.
Kwa mfano sasa, kwa mfano wazazi sasa wamekaa kikao huko, alafu akasema bwana, mimi hapa ndo natakiwa nikuoe. Inakuwaje?
Sikujui.
Ndo sasa hapo, kwani wewe anayekuchagulia kwani lazima umjue? Si umesema anaweza kaa unamjua au pengine umjui, kwa sababu wazazi wao ndo wanamjua. Wazazi wako wananijua mimi na ukoo mzima unanijua mimi. Wewe hapo sasa ndo nimeletwa bwana, mimi ndo natakiwa nikuoe.
Mimi nitakataa tu.
Kwa nini sasa?
Sina chemistry na wewe.
Kama nini? Haya, mtazamaji wa TBC, nilikuwa na vijana wenzangu hapa, tulikuwa tunapiga story kuhusu mada yetu mezani ambayo ilikuwa inahusiana, je, ni sahihi kwa kijana kuchaguliwa mume au mke ambaye anapaswa kumwoa? Mimi ni Wilson Agustino, lakini nilikuwa na wenzangu hapa Irene Swai, lakini pia kwa upande wangu wa kushoto nilikuwa na Rehema Mruto. Charles.